Na miongoni mwa makosa, alaika an tughlika jawalak, ni juu yako kuizima hii simu yako, idha aradta sala, pindi unapotaka kusali. Thumma law qudira annaka nasitahu, kisha maadamu umekadiriwa na Allah ukaweza kusahau, lengo lako alikuwa wataka kuizima lakini ukasahau, hiyo ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaingia kwenye ibada ya swala umesahau. Thumma ranna fi sala, kisha ikaita ile simu katika ibada yako ya sala. Fala tatrukuhu, usiache hiyo simu. Yuziju almuslimina, ikawa inawaudhi Waislamu na kuwasumbua Waislamu. Bal aghliquhu, bali izime hiyo simu yako. Leo kuna baadhi ya watu shekhe wako hivyo shekhe, simu amesahau, ameingia nayo hakutoa sauti, simu yaita shekhe. Mingine miji simu ina miji nyimbo, ajua yeye mwenyewe sijui katoa wapi shekhe, ni mbumbu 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 mbumbu. Watu wanaswali shekhe, yeye kakomaa yuko hapa tu, wala hana habari. Kuna wengine pia wana makosa makubwa wanayoyafanya, wanaweka ringtone simu Qur'an. Haya ni makosa shekhe. Maulama hili jambo wamelipinga, kuweka ringtone yako kwamba ni Qur'an. Leo mtu anaingia kwenye ibada ya sala, maadamu ni Qur'an inasomwa kwenye ile simu, anaona la ba'sa bihi, hii haina shida, si Qur'an. Sudesi pale anaunguruma, alhamdulillahi rabbil alamin, sema tupe vitu mzee. Unawasumbua watu shekhe, hata kama ni Qur'ani unawasumbua watu kwenye ibada ya sala. Toa simu yako izime. Anasema walau istadaa dhalika an tukhrijahu, lau itampelekea jambo hilo kuitoa simu yake, watandhura ilaihi, na ili aweze kuiangalia ile simu, litaftahahu, ili aifungue ile password yake, tughliqahu, alafu aifunge. Jaiz, hiyo inafaa. Watu wengine wanaona eti labda ile simu akiitoa alafu akatoa ile password namna hii, basi anaona swala kuchne hii imekwisha hapa. Swala ipo shekhe, usisumbue watu. Ni bora we mwenyewe ukaharibu swala yako kuliko kuharibu swala za waumini. Toa simu yako, usiangalie nani anakupigia shekhe. Mimi nina imani kama unaswali kweli, nina imani kama kweli uko kwenye swala na unazungumza na Allah, ile simu ukiitoa namna hii huwezi kuangalia nani anapiga simu. Akili yako yote iko kwenye nini? Kwenye ibada ya swala. Utatoa password yako, zima simu yako, weka mfukoni, endelea na sala. Niwaeleze kitu fulani kilinitokea nikiwa Mombasa kama imamu. Wakati tukiwa kwenye ibada ya sala tushamaliza, kuna bwana mmoja yeye alikuwa amechelewa. Sasa ikawa amesimama kukamilisha ile rakaa ambayo kwamba alikuwa imempita. Angalia shekhe, mtihani huyu shekhe. Sasa amejisahau hii simu, hakuizima na wala hakuitoa sauti. Mara simu ndiyo hiyo yaita shekhe. Akija akifanya hivi ni bosi wake shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na jamaa mwenyewe alikuwa dereva, kama kuna madereva nsameheni, lakini namaanisha ya kwamba hili ni kosa watu wanalolifanya. Baada ya kuona huyu ni bosi na ina maana gari labda pengine iko poti kaiacha na tanboy anapakia, akaona lazima huyu bosi anataka kujua gari yaendaje huko. Sasa leo nisipoishika hii simu si kazi sina hapa. Wallahi niko juu ya mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule bwana alivunja swala. Naam, wajua tulijuaje kama ni boss? Alimtaja. Naam, yes boss, yes boss, yes, naam, ndio, ndio boss. Kila kitu kiko sawa boss. Sawa sawa boss, sawa sawa. Allahu akbar. Haya swala gani shekhe? Wamuogopa bosi wako wa duniani, washindwa kumuogopa bosi wa mabosi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Limanil mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Ni nani mwenye ufalme wake leo siku ya Kiyama? Ufalme ni wa Allah mwenye nguvu zisizowezekana. Leo unamuogopa bosi wa duniani, unashindwa kumuogopa bosi ambaye ni Allah. Na leo kuna watu wako hivyo hivyo shekhe. Hapa mimi nishaona ikiwa hutuba yaendelea hapa, na hii hutuba shekhe ni wajib, ni lazima uisikilize.
Wallahi mtu kakaa pale, hutuba yaendelea hapa, dede simu yaita, amwangalia khatibu, anaambia utanisamehe shekhe. Naam shekhe, salamu alaikum shekhe, hali yako shekhe. Wakati Mtume anasema pindi khatibu anapopanda hapa ikawa anahutubu na wewe ikawa unazungumza, hauna Ijumaa, umefanya makosa. Na ikiwa mwenzako anafanya lile kosa ukamwambia Sheikh, samani Sheikh, wajua tuko msikitini, zima zima, wewe pia huna. Unaona sasa mtihani huu. Wapenzi katika imani, haya ni baadhi ya makosa ambayo tunayafanya kwenye ibada zetu za swala. Lau tukiendelea na makosa haya, tufahamu na kujua ya kwamba hatuna swala. Swala hii haiwezi kuwa ni daraja, swala hii haiwezi kuwa ni kivuko, swala hii haiwezi kuwa ni nusra yauma alqiyama, bali itakuwa swala hii ni ile ambayo tutakwenda kuingia ndani ya moto wa Jahannam, na Allah atuhifadhi na aina ya swala hii. Allah atuepushe na moto wa Jahannam, Allah atupeleke kwenye pepo yake insha Allah.